Katika hali isiyokuwa ya kawaida na isiyotarajiwa, wanafunzi takribani 9 wanaosoma katika shule ya msingi Izinga iliyopo kata ya Mwampembe, jimbo la Nkasi Kusini, halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, inaelezwa kuwa wamefukuzwa shule kutokana na kile kinachodaiwa kwamba wazazi wao kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa zaidi zinadai kuwa wazazi wa watoto hao wameandikiwa barua na mwalimu mkuu wa shule hiyo Ligias Martin Kawimbe akidai kuwa hatua hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya Wizara ya Elimu inayosimamiwa na mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali. Wanafunzi wanaodaiwa kufukuzwa shuleni hapo ni pamoja na Matias Sitbet Kabezia anayesoma darasa la tatu, Ana Kreda Sitbet Kabezia anayesoma darasa la kwanza, Grace Boniface Kabezia anayesoma darasa la nne, Venetius Boniface Kabezia wa darasa la pili na Cleophas Adabeti Kabezia wa darasa la tano, Rosemary Sitbet Kaswanya wa darasa la tatu pamoja na Joseph Sitbet Kaswanya anayesoma darasa la pili. Jambo TV imeona baadhi ya barua zinazosambaa kutumwa kwa wazazi hao, ambapo moja ya barua hizo iliyotajwa kwa Wilbord Kabezia inasomeka hivi: Walimu wote wa shule ya msingi Izinga tumefikia maamuzi ya kuwasimamisha shule watoto wako tajwa hapo juu, Matias Kabezia na Anakreda Kabezia, kutokana na kashfa na kauli mbaya ulizozitoa kwenye mzazi siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 wakati wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kutokana na vitisho ulivyovitoa kwa walimu na kashfa nyingi dhidi yetu, tumeona hatuna uwezo wa kuwafundisha watoto wako tena. Hivyo wewe kama mzazi wa watoto tajwa hapo juu, watafutie watoto wako shule yenye walimu wanaoamini kuwa ndio wenye uwezo wa kuwafundisha watoto wako. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya msingi Izinga Legias Martin Kawimbe amemweleza mwandishi wa Jambo kuwa hakuna mwanafunzi yeyote aliyefukuzwa kwa madai ya kisiasa, isipokuwa amemtaka mwandishi huyo kutafuta barua hizo na kuona sababu zilizowekwa ambazo si za kisiasa kama ilivyoeleza. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.